A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu mtazamaji mpendwa, mpenzi wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu za kufundishana mambo mbalimbali, dua mbalimbali, bimaana maombi mbalimbali, pamoja na tiba mbalimbali. Nikuombe kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Siku hii ya leo, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, nataka nikufundishe moja miongoni mwa utukufu wa Suratu Yasin. Wanawachuoni wakubwa wanasema kwamba man qara'aha arba'a marrati, atakaye isoma Suratu Yasini mara nne, baada salati al-ishai, baada ya swala ya Isha, yani ile swala inayoswaliwa usiku saa 2, thumma karrara ya Allahu ya Allahu ya Allahu, kisha akalikariri, yani akalisoma kwa wingi. Wanawachuoni hapa hawakuweka idadi. Kisha mtu huyo akalikariri jina hili ya Allahu ya Allahu ya Allahu, na jina lingine ya Wahabu ya Wahabu. Majina haya mawili ukayakariri baada ya kuisoma surati Yasini mara nne baada ya swala ya Isha, kisha ukamalizia kwa dua yake. Dua yake, mpendwa mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, ni ndefu sana. Maana yake hapa hatuwezi kuikariri kwa kuisoma, lakini surati Yasin ina dua yake. Wanawachuoni wanasema kama utafanya hivyo ukaisoma suratu Yasini mara nne, ya Allahu ukalikariri jina hilo kwa idadi kubwa, ya Wahabu ukalikariri jina hilo kwa idadi kubwa, kisha ukafatishia na dua yake, basi Mwenyezi Mungu atakukidhia mahitaji yako, atakupa matakwa yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Elewa, unapoyafanya haya uyafanye kwa imani na yaqini. Ukiyafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakupatia mahitaji yako kwa shida mbalimbali na matatizo mbalimbali, yakiwemo maradhi sugu yaliyoshindikana, matatizo ya paralaizi, matatizo sugu ya uzazi, umetelekezwa na mume, aidha umetelekezwa na mke, una ndugu yako kalala salama, ameamka asubuhi, akili zimechange, zimebadilika, amekuwa mwenda wazimu si mwenda wazimu, kichaa si kichaa, chizi si chizi. Basi unaweza ukawasiliana nami ndugu yako katika imani au ndugu yako katika Adamu kwa nambari yangu ya simu ambayo ipo ndani ya video hii. Mwenyezi Mungu mtukufu akujalie kila la kheri, akupatie kazi iliyokuwa nzuri, na kama una kazi nzuri Mwenyezi Mungu akitie baraka kipato chako. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.